Na mabwana wakubwa, shikamoni. Nadhani mko wengi tu, na aliitikia shikamoo kama yeye mdogo, taona wengine si babu zetu kidogo shangaa unabaki hivyo hivyo, miaka inakwenda huko hivyo hivyo. Laana hiyo. Asante sana. Kwa jina naitwa Shikashi Arts Group maarufu Mizengwe. Sina mengi sana kuongea kwa sababu kuna mchambuzi hapa. Mengi uvoongea umenigusa. Kiongozi wangu umeongea mengi na dada Snura ambaye anaondoka ameongea mengi. Kwa hiyo mimi sina mengi sana kuongea, ila ni kwa si sana wasanii wenzangu kwamba siku zote kwenye maisha tunapoambiwa kioo cha jamii kuna maana yake. Msanii yeyote hata akifanya punje ya kitu kitajulikana zaidi kuliko mtu wa kawaida. Nadhani nafahamu hilo. Wengi wanatumia madawa ya kulevya na wengi Mheshimiwa Makonda aliwaita na kutaja majina yao hadharani, lakini wote wajulikane. Kinara ni wasanii kwa sababu ya kazi yetu inafahamika. Sanaa bila madawa ya kulevya, hata mimi naunga mkono, inawezekana. Mbona mimi nachekesha, lakini situmii kilevi chochote, labda siku za sikukuu tu, na sio mambo yale tembo ya kawaida. Tansamea kiongozi. Weekend abi mpaka sikukuu Christmas au birthday yangu ndio kidogo nashtua, lakini siku zingine nafanya kazi bila kutumia kilevi chochote. Na uzuri wa station niliyokuwa nayo inajali sana maadili, kwamba inakemea sana maneno machafu na inakemea kwamba kabla hujarekodi wanahakikisha hujatumia kilevi chochote. Kwa hiyo naye kidogo imeniongoza. Nashukuru sana ITV kwamba imeniongoza na imenilea vizuri katika malezi mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwachoshe sana, siko peke yangu, tuko na wenzangu. Nia na mazumuni tu kuweza kuunga mkono mada hii ya leo, sanaa bila kilevi inawezekana. Sasa kuna ndugu zangu watakuja muda si mrefu, sijui niwape ruksa mwachunguze kwanza, maana tutaigiza hapa kama wameshakunywa au bado. Tutawachunguza kwanza au tuendelee tu?
Tuwachunguze.
Basi baada ya kuongea hivyo, niwashukuru sana viongozi wangu. Naomba kidogo tupewe nafasi tuje tuelimishe, sio kuchekesha. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwaita wenzangu.